Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Biashara zinazomilikiwa na wanawake na vijana zinafaa kuimarisha ufahamu wao wa masharti ya biashara ya kimataifa na vilevile kuimarisha ushindani ili kunufaika kikamilifu kutokana na fursa katika mkataba wa eneo huru la kibiashara barani Afrika. Katibu wa biashara Michael Mandu amesema kuwa upatikanaji wa habari, ufadhili nafuu na ujuzi wa uuzaji bidhaa nje ni changamoto kuu kwa biashara ndogo ndogo na zile za kadri zinazonuia kutekeleza biashara ya kimataifa. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Ingawa Kenya imetekeleza mpango wa kitaifa wa kuimarisha kiwango cha bidhaa zinazouzwa nje na kuongeza thamani, wale waliohutubu kwenye warsha ya siku 2 kuhusu kuimarisha uwezo wa eneo la biashara huru barani Afrika jijini Nairobi walisema kuwa biashara nyingi zinazoongozwa na wanawake na vijana hazijanufaika kutokana na ukosefu wa uhamasisho kuhusu taratibu za uuzaji wa bidhaa nje, changamoto za kifedha na ukosefu wa habari za kutosha kuhusu masoko. Kurahisisha upatikanaji wa habari kuhusu kanuni za zitokako bidhaa, ratiba za ada na taratibu za forodhani zilitambuliwa kuwa muhimu katika kuwezesha biashara ndogo ndogo na zile za kadri kushiriki katika biashara kwenye kanda hii.
There's still a lot of information gaps with regards to appreciating what are the protocols that they need to use, what are the challenges that they are currently facing when they do it practically.
Wakati huo huo, utafiti mpya umegundua mabaki ya kemikali za kuua wadudu kwenye zaidi ya asilimia 70 ya mboga kwenye masoko ya humu nchini na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu usalama wa chakula. Utafiti huo unapendekeza kwamba wanunuzi waloweshe mboga kwenye maji ya chumvi na kuziosha kwa maji yanayotiririka kabla ya kuzipika ili kujikinga kutokana na hatari za kiafya zinazohusishwa na kemikali hizo.
Our borders are porous, so we'd still find these pesticides coming in. So what should happen? The Minister of Health, the Minister of Agriculture, PCPB, KEPHIS, and everybody else, the extension workers should be able to reach out especially to the outlets where these products are.
Na hatimaye, zaidi ya wakulima 2,000 katika kaunti ya Kirinyaga wamepata mafunzo chini ya mpango wa kaunti unaonuia kuimarisha uzalishaji wa mahindi na maziwa. Mpango huo huwapa wakulima ujuzi wa mbinu za kilimo zinazohimili hali duni ya anga na ujuzi wa kuteua mbegu zilizoimarishwa ili kuongeza uzalishaji wa kilimo na mapato ya kifamilia.
We have this continuous capacity building and skill development with our farmers and also with our extension workers and our staff. And those institutions, if you look, are the same ones which guide the various departments within the county to prioritize what to prioritize in terms of support.
Nduta Mukami, Darubini.